Ni nani huyu aliyekuroga na akafa, mwenye hata usikii hii maneno? Taabu gani unayekufuata katika familia yako yenye sasa hata usikie hata neno la Mungu linalofaa? Ubatizo ulio wazi iliyotangazwa na hata Kristo mwenyewe, na yeye mwenyewe akaenda pale na yeye akabatizwa na Yohana, na watu wengi walipitia, hata wanafunzi wa Kristo walipitia pale. Mbona wewe usifikirie leo? Mbona wewe? Haya, sikia. Ni kitu gani muhimu ndio uende ufalme wa mbinguni? Kitu gani ambacho ni muhimu sana ndio uende katika ufalme wa mbinguni? Kitu gani kilicho muhimu ambacho kimetajwa hapa ili upate ufalme wa mbinguni? Kitabu ya Mathayo 3 mstari wa 3. Kitu muhimu ambacho kimetajwa pale ili uweze kuwa katika ufalme wa Mungu unaofaa, tunaosubiri sisi wote twende mbinguni. Usomee pale.
Mathayo 3 mstari wa 3.
3, ndio.
Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya
Yes. Aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani,
akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana,
tengenezeni njia ya Bwana, Nyosheni mapito yake.
nyosheni mapito yake.
Njia ya Bwana ndio hii, mapito yake twaitangaza leo. Ni kwa nini mtu wa Mungu leo usisikie hii mapito ya Bwana? Ni nini kinazuia mawazo yako mpaka unakataa kusikia jinsi hata Isaya alivyosema, nyosheni mapito yake? Yeye ndiye mfalme anayefaa na anayetubariki kila mara, anatupatia ulinzi wa malaika wake, ulinzi wa roho yake anapotufundisha, anatuketisha katika mawazo tunapolala, anatuketisha katika ulinzi wake tunapotembea, tunapokuwa katika shughuli yote, mahali tunapokwenda, yeye anasimama nasi na anasema, leo njooni kwangu nyote mnaobeba mzigo ambao ni mzito, yeye atatupumzisha. Si Bwana asifiwe?
Amen.
Ndugu zangu, jambo ni hili, what does the baptism symbolize then? Inamaanisha nini sana, ama mfano wake hasa ni nini? Ubatizo wenyewe. Hebu nipatie kusomea kitabu cha John chapter 3 verse 5. Unafananishwa na nini? Symbolize. The symbolic of what? By the way, ubatizo huu tunaozungumzia. Nisomee pale chapter 3 verse 5 kitabu cha John. Nasema,
Yesu akajibu,
Yesu akajibu, amin amin, nakwambia,
amin amin, nakwambia, mtu asipozaliwa
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho,
kwa maji na kwa Roho, hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu asipozaliwa. Kwa hiyo ubatizo unafananishwa na kuzaliwa. Ili uingie katika ufalme wa mbinguni lazima na masharti kwamba uzaliwe. Hakuna shaka. By the way, wamama wenye mko hapa, watoto wanazaliwa au wanakata shortcut ndio watoto kwa tumbo? Hey. Mtoto anayezaliwa ndiye aingie katika ufalme wa dunia huu. Ndiye aingie kuwa sasa duniani na kutembea. Ni lazima afanye nini? Lazima azaliwe. Na yeyote yule anayetaka kuingia katika ufalme wa mbinguni ni lazima pia afanye nini? Azaliwe kupitia katika ubatizo. Hatutaenda mbinguni kwa kukaa chini kwa kiti. Hatutaenda mbinguni tukitembea jinsi hii. Hatutaenda mbinguni tukifikiria mawazo yetu inatutosha wenyewe, tunaamua siku moja itakuwa hivyo. Hapana. Lazima tufuate process inayofaa. Hata akina mama hao wanajua ili awe mke wa nyumba la sharti aolewe. Bwana asifiwe. Sharti awe na yule yule anayesema nakupenda. Ndio unakuwa sasa mama nyumba unayesema jambo lolote na kuamua kitu. Nafikiri utaenda kuamua shamba ya nani kule nyumbani kama hujaolewa? Wewe ni nani ndio useme na wakwenu hawajafika? Nani? Kuna vitu vingine rahisi kufikiria. Ni vizuri ufikirie na kuelewa sana kwamba ufalme wa mbinguni sharti mojawapo ili ufike pale utabatizwa. Na kama hutaki ni sawa, kwa sababu ni uchaguzi. Kwa sababu ni uchaguzi. Kaa tu usibatizwe, lakini kuna hukumu. Na hukumu hiyo likija, Inaonekana ulizembea. Inaonekana ulisikia mahubiri siku moja ukakataa. Itaonekana katika picha kuu ya mbinguni ya kwamba siku moja ulikuwa mgaidi, hukusikia habari hii, na wakati huo watakufungia nje. Siku hiyo utapata kulia, utapata kusononeka, utapata kuwa na huzuni, utapata kuharibika akili yako kwa kutamani kwenda mbinguni. Hakuna kitu kilicho hatari sana. Hakuna kitu kilicho hatari katika maisha ya binadamu kwenda jehanamu huku akifikiria anaenda mbinguni. Ni hatari sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, hiyo ni hatari. Kwenda jehanamu huku ukifikiria unaenda wapi? Hii ni zawadi tumeleta katika mji huu ndugu zangu. Ni siku za mwisho mwisho tukimalizia mkutano huu kesho. Amua jambo katika maisha yako. Usihangaike na mafundisho ya dunia hii inayopotea. Na kuna masharti ya Mungu ambayo ametuwekea siku hii ya leo ya kwamba mojawapo ya safari kwenda mbinguni ni kubatizwa. Asante sana. Unisomee kitabu hiki cha Titus 3 mstari wa 5. Tusikie pia jambo ambalo mtumishi wa Mungu anasema kuhusu ubatizo unaofaa katika hali yetu. Nisomee Tito 3 mstari wa 5. Nasemaje baba?
Tito 3 mstari wa 5.
Yes.
Si kwa sababu ya matendo ya haki
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda ndio sasa tunafaulu katika kwenda ufalme wa mbinguni.
tuliyotenda sisi,
Hapana. Alafu akasemaje?
bali kwa rehema yake.
Ni kwa sababu tu ya rehema yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, alafu akasemaje?
Kwa kuoshwa kwa kuzaliwa
Kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili
kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Kuzaliwa upya mara ya pili. Tumezaliwa mara ya kwanza na mama zetu, na tumezaliwa mara ya pili katika hali ya kiroho, katika hali ya kubatizwa, katika hali ya kuwa mwana wa Mungu. Tukazaliwa na tukasafishwa upya, tukawa watu wa Mungu wanaostahili katika ufalme wa mbinguni. Si kwa sababu ya bidii yetu tunajitahidi ndio tukafika pale. Hapana, safari ya kwenda mbinguni sio safari ya kwenda Eldoret, sio safari ya kwenda Nairobi, wala sio safari ya kwenda London. Ni safari ya imani, ni safari ya kutaka msaada wa Roho Mtakatifu wa Mungu, ni safari ya kutaka Yesu ambaye amekufa kwa ajili ya yule anaostahili kwenda safari. Si Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Warumi 6 mstari wa 1 hadi 4. Unasikia pale inatuambia nini kuhusu ubatizo huu? Ubatizo unaofaa binadamu wa hapa Cherami, ubatizo unaofaa kila mtu anayesikia sauti hii, ubatizo unaofaa yeyote yule ambaye anataka safari ya kwenda mbinguni, ubatizo wa wale ambao watu wamechoka na dunia hii, ambayo dunia hii haina chochote, ni kumtegemea tu Mungu. Nisomee pale mstari wa kwanza na kuendelea mpaka 4.
Warumi 6
Warumi 6:1.
na kuendelea inasema hivi: tuseme nini basi?
Ndio. Jamani.
Tudumu katika dhambi
Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha!
Hapana.
Sisi tulioifia dhambi
Sisi tulioifia dhambi
tutaishije tena katika dhambi?
tutaishije tena katika dhambi?
Hamfahamu ya kuwa sisi zote tuliobatizwa
Hamfahamu ya kwamba sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tumebatizwa katika mauti yake?
katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye
Basi tumezikwa pamoja naye
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu
kwa njia ya utukufu wa Baba,
kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo
vivyo hivyo na sisi tuenende katika
na sisi tuenende katika upya wa uzima.
upya wa uzima.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumefufuka Bwana, tunatembea katika upya wa uzima. Hakuna kinachonizuia. Dhambi mimi nimeacha kwa sababu ya Kristo aliyekufa kwa ajili yangu. Ni mtakatifu mbele ya Mungu kwa sababu yeye ndiye anayefanya kuwa mtakatifu. Si Bwana asifiwe.
Amen.
Tumekufa ndani ya Kristo licha ya kwamba masukosuko ya dunia ipo, lakini ni kwa sababu tunasimama na mkono wa Kristo. Dunia hii tulishaambia kwaheri baada ya kukubali wito wa Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tunaambia dhambi kwaheri kwa sababu ya damu ya Kristo iliyomwagika kwa ajili ya Yetu sisi tuliookolewa na yeye. Tumeambia dunia kwa heri kwa sababu sisi tumebatizwa na kukubali wito wa kifo, wa kuzikwa, wa kufufuliwa na Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio wazo kuu linalofaa binadamu wa sasa. Ndugu zangu, what body does the one who has been baptized belong to? Mwili wa yule ambaye amebatizwa, huu mwili wake ni wa nani sasa? Mtu aliyebatizwa baada ya kutoka majini anakuwa mtu wa nani? Hebu nisomee kitabu cha Korintho wa kwanza 12 mstari wa 13. Sisi tuliobatizwa, huu mwili ninao kwa sasa ni wa nani? Kwa sababu kuna kitu kinachofanyika ndani ya yule ambaye amebatizwa. Haya, 12 mstari wa 13 kitabu cha Korintho wa kwanza. Tusomee pale.
Wakorintho wa kwanza 12:13.
Yes.
Kwa maana katika roho
Kwa maana katika roho
mmoja sisi zote
moja sisi sote tumebatizwa kwa mwili mmoja.
tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi.
Sikia kidogo, tutaka hii ipite. Utarudia.
Sawa.
Asante. Endelea.
Kwa maana katika roho mmoja sisi zote tulibatizwa kwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi
Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kwa mwili mmoja, kwamba tu ya Wayahudi
au kwamba tu Wayunani,
ama kwamba tu Wayunani ama Wajaluo ama Wakalenjin ama Wakamba ama makabila yote. Endelea.
ikiwa tu watumwa
Ikiwa tu watumwa ama tukiwa huru,
au ikiwa tu huru, nasi zote tulinyweshwa
tumenyweshwa sisi sote roho mmoja.
roho mmoja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi tumekuwa moja, tumekuwa moja katika huyu roho, tumebatizwa katika roho moja. Hapana tena Myahudi wala hapana tena Myunani, hapana tena Mluya wala hapana Mkalenjin, wala hakuna Mkikuyu ndani ya Kristo. Wote ni kitu kingapi? Ni ndugu moja. Ndio tunatafuta hiyo kwa sasa. Hii ni mambo ya ukabila uishe, hii ni mambo ya kudharauliana ishe, ya kwamba wewe ni upande gani. Yaani wote tumekuwa ndani ya Kristo tu moja. Bwana asifiwe ndugu zangu. Sisi tuliobatizwa tumevaa nani? Tumevaa nani sasa? Tunapotembea hivi tunaonekana tumevaa nani? Maisha yetu yanakuwaje? Hata inaonekana wazi tukienda katika njia ya kwamba huyu ni Mkristo. Tumevaa nani tukitembea? Hebu tuangalie kitabu cha Galatia 3 mstari wa 27. Hii nguo tunayotembea kwa wale ambao wamebatizwa wanaonekana wazi ya kwamba hawa ni tofauti na dunia. Waliobatizwa wanaonekana wazi ya kwamba wao ni si wa dunia hii, ni wa mbinguni. Ni Bwana asifiwe. Yes, hebu angalia pale
Galatia 3:27.
3:27. Yes.
Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo
Maana sisi sote tuliobatizwa katika Kristo
mmemvaa Kristo.
tumemvaa Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wote waliobatizwa katika Kristo tumemvaa Kristo. Nguo yetu ni Kristo, na Kristo huonekana kila mara. Rangi hiyo ni Kristo. Version iliyo nzuri, wala haitakuwa nzee, itakuwa ni kijana, kwa sababu tumevaa kiongozi. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, jioni hii njema, nauliza tu swali rahisi. Unakubali wito huu wa ubatizo? Unakubali kuvaa huyu Yesu? Unakubali kuwa mojawapo na watu waliokubali kifo, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo? Kama uko tayari, ndugu yangu, Mungu akubariki. Kata kauli, kuna wito itaitwa baadaye, kwa sababu kesho tutakuwa na ubatizo. Fikiria sana katika mawazo yako, simama imara na uone kutoka katika haya ya shetani ambaye anakusukuma ya kwamba ni jambo la aibu labda kubatizwa, lakini ni jambo la ukuu katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu umepata tikiti ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Mungu atubariki sana na atuongoze kupitia Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.
Amen.
Tuombe. Baba Yehova, ni asante kwa somo hili. Tumejifunza juu ya ubatizo kwamba sisi tumemvaa Kristo sasa. Tukitembea anaonekana Yesu. Tukikaa Kristo anakaa nasi. Tukilala tunalala na Yesu. Baba wa mbinguni, ufalme wako unapokuja, tuwe wana wanaostahili katika huo ufalme. Tuwe mojawapo ya wale uliochagua. Tuwe mojawapo wale ambao umeandika katika kitabu cha uzima. Utubariki Yehova kupitia Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Asante, Mungu awabariki sana.
Amen.